Nimepigiwa simu nyingi sana leo kutoka Zambia, nimepigiwa simu kutoka Zimbabwe, nimepata simu kutoka Nigeria, nimepata simu kutoka Kenya, nimepata simu kutoka Namibia, nimepata simu kutoka South Africa. Juzi tumekaa kikao kama navyosema, tulikuwa kikao cha caucus ya TB nchini Zambia ambapo tulikutana mataifa kama zaidi ya mataifa kama 9. Watu wameshtuka. Bunge la IPU limeshtuka kwa sababu statement iliyotolewa na spika wetu, yeye ni kiongozi wa bunge la IPU. Yaani kuna nyakati mimi siwezi kueleza mengi sana. Yaani kuna nyakati zinaumiza, taifa letu limepata pigo sana. Nazungumza kwa dhati kabisa, tumeumizwa. Msiba huu umetuumiza, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Kuwa Mungu hatuwezi kumquestion. Kuwa Mungu utabaki kuwa Mungu. Nimezungumza na Ndugulile wiki iliyopita akinishauri juu ya ugeni, umekuja ugeni wa WHO, akawa nishauri nenda kaupokee ugeni mdogo wangu, mimi sitakuwepo. Na nafikiri ndio alikuwa anakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya check up za afya yake, ndio hilo limetokea. Sifa, heshima na utukufu sisi tunamrudishia Mungu.
Mheshimiwa Elibariki Kingu ni mmoja kati ya wabunge ambao umekuwa ukiwakilisha taifa letu katika mabunge mbalimbali duniani ukiwa na Dr. Ndugulile. Labda kwa ufupi tu wa Tanzania wakitaka kumjua Ndugulile.
Huyu bwana alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu sana. Mmoja ya watu nimefanya nao kazi ambao wana nidhamu ya hali ya juu sana, watu wasiopenda kunyanyua mabega pale wanapoinuliwa na Mungu, watu wanaojua kuwajibika na kufanya kazi, watu wanaojua kuheshimu watu wote wa rika zote bila kujali nafasi yake. Nimefanya kazi kwa Ndugulile kwa karibu. Kama nilivyosema, nimekuwa karibu na Ndugulile kwa miaka isiyopungua 15. Nchi imepoteza mtu. Nimesafiri naye kwenye mataifa mbalimbali tukifanya kazi ya uwakilishi wa nchi, kazi ya uwakilishi wa bunge letu. Ndugulile ni mtu yuko committed sana kwenye kazi, ni mtu humble. Tumepoteza mtu mmoja mnyenyekevu sana, mtu wa kujishusha, mtu ambaye ana commitment kubwa sana ya kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana, na mtu ambaye alilipenda sana taifa lake. Nchi imepata pigo. Nchi imepata pigo kubwa sana. Sina mengi ya kusema, lakini mjue tu ya kwamba mfariji peke yake anayeweza kutusahau na kutuondolea machungu ya huu msiba ni Mungu peke yake wa mbinguni. Ni Mungu peke yake wa mbinguni. Ni Mungu peke yake wa mbinguni.